Angalia ulivyokuwa active ukiwa na appointment na boyfriend wako wakati unaenda guest, ulikuwa misi hata dakika 2, ulikuwa misi hizo dakika, ulikuwa hutaki kumkasirisha boyfriend wako, lakini leo unaona kumkasirisha Mungu na kumuumiza Mungu ni sawa. Mungu ana wivu, umekufanya leo uko kwenye shida kwa sababu ya wivu wake. Anaona haumpi ile nafasi ya heshima kama unavyowapa wanadamu walioko humu duniani na vitu vilivyomo huku duniani. Mtu anajiandaa, anajipodoa, anajipaka sijui nini nini, sasa anaye kukutana na boyfriend wake, anafanya maandalizi ya kutosha, anakutana na boyfriend, wanaenda kuzini, lakini hajawahi kufanya maandalizi ya kumtia Bwana wivu. Biblia inasema haki yako isipozidi haki ya Mafarisayo hamtauona ufalme wa Mungu. Unatakiwa kumpenda Mungu kwenye kiwango cha kuzidi Mafarisayo. Kama ulikuwa unaenda disco, maana yake kuja kanisani kuzidi disco mara 10 au mara 100. Usipofanya hivyo, Mungu ni Mungu mwenye wivu. Yale tuliyokuwa tunayafanya before, kabla hatujaokoka, huwa yanawekwa kwenye mizani, tunapima, yanapimwa pamoja na haya tuliyookoka. Unashangaa yale tuliyokuwa tunafanya yamezidi ya kuokoka.